Maisha yako, acha dharau. Mzazi ni nguzo ya maisha yako, acha dharau.
Dharau, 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 dharau.
Leo unafurahi furahi, yani haupo sawa sawa. Mzee Mchele,
Lama.
Lini ulianza kutumia bia?
Pia.
Hey.
Pia kawaida tu mwenyekiti, sha pia ni mapombe tu. Mapombe.
Sasa hizi bia inawezekana ni yule sijui yule mchumba wa mtoto wako. Unaona sasa yanayotokea? Nafikiri siku ile nilikuambia yule mwanamke sio kabisa. Hivi anawezaje kukutuma pombe kabisa? Na nilikuambia kuhusu yule binti sio kabisa, hafai kuwa na kijana wako. Ona sasa yanayotokea. Unakumbuka nilivyokuambia? Nafikiri unakumbuka mzee Mchele. Ona sasa yanaanza kutokea. Ye, wewe ndo unakuwa unaenda kununulia bia dukani.
Mpate kawaida tu mwenyekiti, ni kwenda kutembea tu.
Sio kawaida nani mzee Mchele. Sio kawaida. Yule binti nishakwambia yule hafai kuwa na kijana wako kabisa. Mzee Mchele, hili swala lazima ulifanyie kazi.
Sahamani mwenyekiti. Kama chiwana na watae mwenyekiti.
Stafa, tunarudi lini mjini?
Asia, hivyo unajua unakuwa unanishangaza sana.
Stafa, nimechoka kukaa kijijini mimi. Afu unavyoniona mimi ni msichana wa kukaa kijijini. Mimi nimechoka kukaa kijijini. Nimezoea maisha ya mjini, nimezoea maisha ya raha, maisha ya disco, sigara, eh? Nimezoea maisha ya pombe. Sasa hivi naletewa mapombe ya kienyeji sielewi.
Asia, jaribu kuwa mvumilivu. Jaribu kuwa mvumilivu. Hatujaja kukaa hapa. Kilichotuleta hapa ni utambulisho basi. Baada ya utambulisho mimi nafikiri nitarudi kama kawaida. Sijui unanielewa.
Stafa, kwanza mimi watu wa huku nawashangaa. Watu wenyewe wa shamba, watu wachafu. Mimi kila nikipita wananiona kama katuni. Yaani sijui wananiona mtu wa namna gani. Kila nikipita mtu ananikodolea macho.
Hebu jaribu kufikiria sawa. Nimekutoa kule nimekuleta hapa ili niweze kutambulisha kwa familia yangu. Hata utambulisho wenyewe bado unaniambia kuwa umechoka. Jaribu kutumia akili. Unapotukana watu wa hapa ni sasa unatukana familia yangu. Kumbuka hapa ndo kuna familia yangu, hapa ndo kuna kila kitu kwangu.
Stafa, mimi nahitaji jibu la mwisho uniambie tunaenda lini mjini? Nimezoea zangu maisha ya mjini ya raha. Sasa hivi ni mambo gani haya? Maisha ya kishamba namna hii, watu wenyewe wachafu hawajielewi.
Hivi Asia, dharau yako imezidi. Kwa unapokuwa unaongea na mimi huku ukiwa umesimama unakuwa unamaanisha nini? Kwa unakuwa hivyo lakini Asia.
Stafa, ninachohitaji ni jibu la mwisho.
Tunarudi mjini baada ya mimi kukutambulisha kwa familia yangu. Basi.
Lini?
Sijui tunaelewana.
Lini?
Watu wa shamba, yani kila nikipita wananishangaa, kila nikipita wananishangaa.
Asia, hebu jaribu kuacha dharau basi. Unapowatukana kumbuka hapa kuna familia yangu sasa
Niache mimi, niambie lini mimi tunaenda mjini.
Asia, mbona unashindwa kuwa muelewa?
Tafa, wewe si unajifanya mjuaji hujui kuongea eh? Hujui kuniambia tutarudi lini mjini? Basi mimi naondoka, nitaenda mwenyewe mjini. Nitajua nitaondokaje, nitaondoka mimi mwenyewe.
Unajua hata mimi bange navuta eh? Haya. Ya, nahisi nilikuwa nimeshachelewa kufanya utambulisho. Nimechelewa tayari. Unajua mambo mengi sana kwenye usafiri, kutembea kwenye basi.
Wewe ongea wana, mimi nakusikiliza.
Okay, poa. Ni kwamba huyu hapa ndo mpenzi wangu, mke mtarajiwa. Au sio mami? Baby, nafikiri kila siku ulikuwa ukilia, nataka kujua familia yako, ulikuwa ukinisumbua mno. Yeah, leo ndo unatakiwa uijue sasa. Huyu hapa ndo babu yangu mzaa baba. Yeah. Ha?
Oh.
Yeah, huyu hapa ndo babu yangu mzaa baba.
Babu?
Babu, kwani umejisahau? Umejisahau kuwa wewe ndo babu?
No.
Yeah. Kwa hiyo jisikie huru, ni babu yako, mtanie, fanya chochote.
Basi sawa. Babu.
Jisikie huru kwa kawaida.
Sitafa.
Babu, babu.
Sitafa, huwezi kunitambulisha hivyo.
Babu, babu. Baby, unatakiwa kumuelewa. Unajua mababu zetu hawa zamani sana walikuwa wakivuta sigara nini, mambo ya kawaida sana.
Sitafa.
Kwa nini?
Hebu njoo. Sitafa njoo wana, hebu njoo. Njoo hapa. Njoo.
Mambo mengi.
Njoo. Baby. Hivi Sitafa umekuwaje? Eh?
Kwani nimekosea nini?
Sitafa, hivyo wewe unanitambulishaje hivyo? Unanitambulishaje mimi babu?
Baba, niseme tu samahani kwa hilo kwa sababu mimi nahisi tayari nimeshakosea na nimechelewa pia kufanyia utambulisho.
Na
Baba, ni kwamba
mimi nakulomba samahani mimi tu.
baba, mimi ndo nakuomba samahani kwa sababu nimeshakukosea. Unaona? Ni kwamba kwa una huyo dada ni matajiri. Baba, ni matajiri, wana hela mbaya. Wana hela chafu. Hapa tunakupa siku hizo.
Siwili.
Siku hizo tutakuwa matajiri.
Siwili.
Yaani hapa tunakuwa matajiri. Ndio maana nimeona nikutambulishe babu.
Kweli?
To baba tonga, no to baba tonga kila mtu sina bechu.
Sikiliza wewe Sitafa. Sasa kama wao ni matajiri, mimi unanitaje babu? Kule kwao watajuaje kama una baba?
Sawa. Samahani kwa hilo maana nafikiri hata hilo pia nimeshakosea. Ni kwamba
Mimi niseme samahani kwako?
mimi ndo nakuomba samahani. Unajua kule mjini ili mimi nikubalike pale kwa yule dada, nilijitambulisha kuwa babangu ameshakufa. Babangu ameshafariki kama miaka 5 iliyopita.
Sitafa mwanangu. Yaani Sitafa, yaani mimi kumbe unanifananisha na maheremu kabisa. Umeshawaambia mjini mimi ni maheremu.
Baba, mimi sijamaanisha hivyo baba, lakini si ndio nipo na wewe hivi babangu.
Sasa unatakaje? Hebu niambie.
Tutengeneze hela. Baba, uachane na maisha hapa kijijini tu, tunaishi mjini. Tutatengeneza hela chafu. Tutakuwa watu wenye hela. Cha msingi mkubalie huyu dada. Alafu kinachofuata hapo, kubali ubabu.
Kwa hiyo mimi nikubali kwamba mimi ni babu yako.
Kubali na umkaribishe hapa nyumbani.
Kweli?
Yeah.
Yaani wewe. Sawa, wewe nenda, lakini hii ndio tabu ya kukaa na katoto kamoja tu. Nilichezea ujana, lakini ngoja.
Natakiwa malize zote hizo.
Haya basi, mgeni karibu.
Babu, wewe umechukia hivyo sasa?
Sawa.
Baby, mbona kama babu kakasirika? Umemfanya nini?
Huko kijijini huwa tuna mila zetu. Kwa hiyo babu nilivyomtambulisha hapa kachukia sana. Alikuwa anataka nimtambulishe kiasili.
Kiasili yani kivipi?
Elewa tu hivyo, lakini ukweli ni kwamba huyu ndio babu yangu kabisa halisi. Au sio?
Hujamkosea eh?
Kwa mvumilivu.
Mzee Amani, mrafiki wangu. Yaani nipe pole. Nipe pole mwenzako. Sina kuomba.
Pole.
Asante. Yaani mwenyekiti Mishitafa amenipa shida hapa kwenye kijijini. Ninapata tabu. Yaani wewe Mishitafa ananidharau. Kweli kabisa mwanangu ananidharau. Hebu ona. Yaani Shitafa ananituma mimi baba. Nenda hapo ukalete sijui nini nini. Shitafa. Alafu sasa Shitafa hamna heshima kwangu. Eti anatanganya eti mimi ni babu yake. Amekampia ako kama msichana.
Wewe ni babu yake Stafa?
Mimi ni babu yake.
Sio baba yake Stafa tena.
Alafu sasa kale ka msichana mpaka amekuja nako. Kana kuja kati kana nikalia hapa kwenye makuuni.
Unasemaje mzee Mchele?
Kana nikalia kwenye makuu yangu. Alafu kana kwa kana niambia, babu achi kichi kichi. Kana nichetea matama kwenye mashafuni hapa.
Ai ai ai.
Yeah. Kana nishika hapa kwenye matama kwenye mampate mashafuni.
Ndo anavyoishi hivyo.
Yaani mimi nimeteseka. Sasa mbaya kabisa. Hivi unajua Shitafa anafuruta shikala.
Haya.
Anafuruta shikala kabisa. Mpaka nalioshi naona hivi kama yale mankonkonko ka zamani yale. Haya, anakunywa mpate pombe. Tule tu pombe ta kwenye chupa hivi. Shitafa anakunywa. Wanaita pia. Bebe. Yaani mimi Shitafa amenifanya nimekosana na wa mtu hapa kwenye kijijini kwa sababu yake. Wewe ulikuwa unaona kabisa mimi nimeuza mbuzi zote kimeisha kwenye jiji.
Sasa mzee Mchele, nilikushauri sana kama rafiki yangu. Nilikushauri vya kutosha, lakini uliweka ugumu kutokuelewa, lakini ulikuwa unaelewa ninachokuambia. Ona sasa alichokutokea. Pia wanakijiji wote sasa hivi wameshakuchukia
kabisa. Yaani amenifanya hapa kwenye kijijini nimekosana na kila mtu, kila mtu. Kila sehemu ananisema mimi tu. Mzee Mchele mtoshi, yani eti kwamba mimi najitai. Mzee Mchele mtoshi, mzee Mchele mtoshi, kila mtu.
Cha msingi tembea nyumba kwa nyumba ukaombe msamaha ili hapa kijijini uishi vizuri na wanakijiji wenzio.
Natafanya yani mwenyekiti, mimi kama mwanadamu kwa kweli nimewakosea mno wa mwanakijiji hapa.
Yaani ufanye hivyo kabisa. Bila kufanya hivyo hapa kijijini hautaishi na amani, kwa sababu watu wote kulingana na zile kashfa ambazo ulikuwa na watushi kwa sababu ya wanao. Yaani kabisa haipendezi.
Nimeshikia mwenyekiti. Na wewe tu ndio unanipatia unaniletea amani kwenye moyoni.
Mimi ni rafiki yako.
Ni kweli kabisa.
Mimi ni rafiki yako mzee Mchele.
Kweli kabisa mwenyekiti. Kweli.
Kwa hiyo ndio hivyo. Nafikiri umenielewa.
Kabisa.
Ah, babu. Shikamoo. Hey, babu. Babu nakusalimia. Babu.
Sina kusalimia. Babu. Babu, where are you going?
Unasemaje wewe?
Just come on. I want to talk with you, Babu.
Nini?
Where are you going?
Alafu weka mtoto wewe. Unajua wewe. Alafu wewe na Tafa mnataka kunisumbua sana akili yangu. Unajua mimi sitaki mambo yako ya kuwa unanitukana mimi.
Please, Bab. I want to talk with you. Just come.
Watu unaendelea kunitukana na kunikataza unanitukana bado.
Babu, sijakutukana. Babu, sijakutukana. Njoo nikueleweshe, ni kitu cha kueleweshana tu hicho. Njoo babu. Unakuwa hivyo.
Wewe
Njoo babu nikwambie, sijakutukana.
unaambia nini?
Njoo, ni kitu cha kueleweshana tu. Si nimekuita babu lakini
Yaani mimi
nini yeye anakuwa ameshafikiria nimemtukana.
huyu Stafa huyu, Stafa hivi ananitafuta nini?
Hayo mambo ya kawaida.
Yaani huyu mtoto hivi ningelikuwa nao 10 kabisa, mbona ningekufa mimi?
Babu, hizo ni lugha zetu tunazozitumia mjini. Mbona panki unakuwa na hasira namna hiyo?
Haya, si nimekuja sasa, sema.
Babu, una panki namna hiyo? Hicho ni Kiingereza, sisi ni wasomi, ndio lugha tunayoitumia mjini.
Unajua nyinyi, wewe na Shitafa mmenifanya kama mchukuu wenu. Eh? Mnakuwa mnanifanya mara unanitumatuma, mara unaniambia sijui mambo gani, kanya chinga chinga tu.
Mimi naweza nikakufundisha hata wewe Kiingereza hapa kijijini na ukawasumbua sumbua kama sisi tulivyotoka mjini huko tunaongea Kiingereza. Mimi sijakutukana hapo. Kwani kuna tusi gani?
Haya, sema sasa, sema sasa.
Eti babu, naomba nikuulize. Ba iko?
Wa?
Babu ba.
Wa ndio nini?
Babu nimesema ba. Ba pale watu wanapoenda kunywea pombe, wanauzia pombe.
Wa.
Hiyo ndo ba. Mimi sijasema wa.
Ah. Kule wanaokaka wanakunywa tu pombe ta kwenye chupa. Si ndio?
Babu, unajua afu unaniuliza sana. Kwa nini lakini babu, mimi ndo maana nimesema kama umenichoka niambie.
Iko huko, iko huko. Iko huko kwenye center.
Iko wapi?
Sentani.
Wapi?
Si sentani yetu hapa ya hapa kijijini.
Napitia wapi?
Unapita njia hiyo utaona nyumba ina milango na madirisha. Unakata kona hapa hivi ya kushoto. Ukakata ile kona ya kushoto, unaona sasa iko limti limesimama hivi. Limti limesimama hivi. Lina majani kwa juu kabisa. Hapo sasa hivi utawaona wale wampate wameanza tena na kung'wa. Utaona tu tunafanya tunashonza hivi shi. Na waona tu.
Oh. Sasa babu, wewe unaendeshaje baiskeli, unawezaje kuitoa hapo? Maana mimi naona kama kuna mlima mkubwa mkubwa, utawezaje kuendesha hiyo baiskeli kuitoa hapo? Maana nimeshangaa.
Mimi najua naibebaka kwanza, alafu ikifika barabarani na yenyewe inanibeba. Kwa hiyo tunapeana zamu.
Makubwa. Hey! Makubwa.
Nini?
Haya babu, mimi nitaka kujua hicho.
Imeisha. Kwa hiyo wewe unataka na wewe uende kwenye kulewalewa kule.
Babu, hivyo vitu vya kawaida unaniuliza vitu gani hivyo jamani? Mimi nimekuuliza bike wapi, mambo yameisha.
Alafu nyinyi mnanichanganya, nyinyi watoto mnanichanganya sana nyinyi.
Okay, bab, have a good night day.
Na wewe hivyo hivyo. Mwenyewe kwanza. Thank you wewe.
Stafa, wewe twende, muda unaenda.
Shida yako wewe uko haraka sana. Nishakuzoea.
Hamna, tunachelewa bwana.
Ndio tunaenda lakini pia umependeza ujue.
Asante, kupendeza ni kawaida yangu, si unajua?
Kwani mimi sijui kama wewe unapendeza.
Mami, huyo si ndo Stafa?
Ndio Stafa mjini alikuwa anazungumziwa, akatuletea mwanamke msukule. Mwanamke gani?
Kwa kweli.
Naona mzee Mchele anajionea vituko. Kwa staili hii kila kipara kitaota nywele.
Shoga yangu kwa kujinadi tukatukana sie.
Mwanamke msukule. Hey, ndugu yangu makubwa.
Msomi.
Ona sasa maajabu.
Maajabu haya.
Shoga yangu.
Ni hatari. Tujiendeleze kwa sasa.
Dharau. Dharau. Dharau.
Okay, hi guys. Labda tu nikukumbushe kitu kimoja ambacho hujakielewa bado. Kila utakapokuwa unaangalia video yangu yoyote ile, usiwe unasahau kusubscribe na kushare kazi zangu kwa watu wengine. Bila kusahau kabisa nimekuboreshea huduma kwa sasa hivi. Usisahau kuwa kuna channel ambayo inaitwa Stafamuigizaji, ipo kwa ajili ya comedy na short films. Pia vile vile kuna account au channel ambayo ipo YouTube inaitwa Stafa Entertainment. Hiyo ipo kwa sababu tu ya kupata kila season ya Stafamuigizaji. Usijisahau kuwa na subscribe na kushare kazi zangu kwa watu wengine. Asante.